The meantime tutengeneze vitunguu zetu na hii tunaita parsley.
Oh, hii si dania?
Hii si dania.
Tofauti ya dania na parsley ni nini?
Hii inaitwa flat leaf parsley. Sikiza harufu tofauti kabisa na ya dania.
Oh, hii haina hiyo harufu ya coriander. So kazi yake ni nini kwa chakula?
Kama tu dania.
Oh, so you can use it on any other food.
Yeah.
Oh. Ehe. Tutakaranga.
Sasa kutoka hapa hakuna kukaranga kitu tena, ni kuziunganisha pamoja.
We. Enyewe hizi ni viazi kweli.
Tutakata ndogo ndogo.
By the way, kitunguu inasaidia nini kwa mwili?
It's an antioxidant.
Antido.
Antioxidant.
What is that?
Antioxidant nadhani
Ehe.
kusaidia kufight diseases.
Oh.
And anti-inflammatory. Is it?
Oh, ah, eh, eh, eh.
Okay.
Mm.
Tutaweka hizi hapo.
Haya, okay.
Imetosha.
Yaani salad tu ikuangi ya nyanya, kitunguu, viazi, nini?
Na si lazima.
Oh. Oh, hii tunafaa kumix thoroughly ama ikae tu hivyo?
Nataka hii bacon iendelee kupoa kabla.
Oh, okay. Hiyo kitunguu yenye inakaa ni kaa yenye imetoka fresh kwa shamba. Na wakati unatumia dania kwa chakula, do you only need the leaves ama hata stems unaweza ukaweka?
Kwa stew unaweza tumia stems.
Uh-huh.
Wakati unatumia stems, blend.
Uh-huh.
Blend your stems.
Oh, uh-huh.
Iko na a lot of flavor as compared to the leaves.
Mhm. To leaves.
Yeah.
Oh.
Alafu unaweza tumia leaves juu.
Oh. Bado hizi ni viazi.
Viazi.
Mtazamaji asifikirie tumehama.
So tuta mix. Nataka kutumia hii mayonnaise.
Mhm.
Hii mayonnaise ambayo natumia iko flavored already.
Mhm. Uh-huh.
But after tumeonja kila kitu na tumesikia bado kidogo, tunaweza weka ndimu.
Mhm.
Lakini hii huwa iko na ndimu, iko na nini, iko flavored.
Oh. Uh-huh.
Kwa hivyo hatutaki kuweka nini.
Beside mayonnaise, juu mayonnaise, let's say it's expensive.
Yeah.
500 ml may cost around 300.
Yeah.
Yule ambaye hata afford mayonnaise anaweza akatumia nini?
Unaweza kutumia natural yogurt. Nunua yogurt ambayo haiko flavored. Inaitwa natural yogurt. Alafu pia unaweza iflavor, uweke ndimu kidogo na chumvi, salt and black pepper.
Mhm. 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 Ah.
So tunataka kuweka black pepper.
Ama wale tu ambao hujitengenezea yogurt pia unaweza ukatumia.
Unaweza kutumia nyumbani, bora haina sukari.
Oh. Hiyo ni pilipili.
Hii ni black pepper. Ni freshly grinded black pepper.
Aha. Oh.
Nimeigrind hapa fresh.
Oh.
Si ile ya powder, kuna tofauti mbili. Kuna ile unaipata ikiwa unga already, but hizi ni seeds.
Mm. Oh. Uh-huh.
Hizi ni seeds na grind hapa directly. Iko na harufu mingi na flavor mingi kuliko ile ya unga.
Oh.
So lazima tuonje tujue kama chumvi imetosha ama kama tutaongezea chumvi.
We.
Tutaongeza chumvi kidogo.
Mm. Yaani tu hizi ni zile viazi tu tulikuwa nazo hapa.
Tutaongeza chumvi na pia nimesikia inahitaji limau.
Limau. Eh.
Hii inaitwa zest, lemon zest.
Aha. Onyesha.
Ngozi tu ya limau.
Kidogo tu. Na pia tutaweka limau nusu. Ndimu.
Mbona?
Ukisugua ndimu yako, unaleta maji kwa edge.
Oh.
So tunataka as much liquid as possible.
As much juice as possible.
Yeah. Alafu tunataka kidogo. Iko na maji nyingi. Ukishafanya hivyo maji ni nyingi.
Hapo naona Mason alikuwa amekupeleka darasa.
So umuhimu ya kuweka vitu kama black pepper, salt, ndimu ni ya kufanya ikuwe tasty. Sana sana wakati unatengeneza hii potatoes unaweza serve na vitu kama nyama choma, vitu zimechomwa chomwa. Pia vegetables, vitu kama mishiri, minji, broccoli unaweza serve nayo kwa sababu already hizi ni carbohydrates.
Minji. Oh.
So tutafanya the second testing. Kabla usavie watu chakula lazima utest
Ujue kama iko sawa.
Kama iko sawa, usipeleke vitu ziko na taste yake tofauti. Vitu hazina ladha. Iko sawa.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, viazi ndio hivi. Nilikuwa na shauku ama nilikuwa na tashwishi kabla tuanze, lakini kama unavyoona viazi zinaweza zikaleta utamu wake katika nyumba yako. Ni vitu tu ambavyo unaweza ukapata nyumbani kwako. Viazi vya kawaida, kitunguu ya kawaida, dania unaweza ukatumia usitumie, mayonnaise unaweza tumia usitumie ikiwa una yogurt. Nyama je, unaweza ukatumia mayai. Ndivyo hivyo, mimi nakufunza ndani ya kipindi Tamu. Na ukiwataka kupata utamu kama huu, unaenda pale kwenye Facebook, unatafuta Jolene Delicacies, una like ile page, unamwandikia kwenye wall ama inbox, unamwambia Jolene, nataka utufunze ama nataka unipikie keki, unipikie wali, unipikie pilau. Na pia wewe mwenyewe unaweza ukajaribu kujipikia alafu uniambie kupitia 0721105105 ama Facebook wall yangu ambayo ni MBCI TV. Utuambie, Wangui, nilijaribu kupika hiki, kilitokea vizuri, hakikutokea. Wangui, ningetaka pia utufunze kupika hili ama lingine. Sijui kama Jolene ungetupea namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0710654232.
Wow, ndivyo hivyo basi. Ukitaka kupikiwa keki, samosa, matumbo, tutakuja kupika matumbo. Chochote kile ambacho unataka kupikiwa, ongelesha Jolene, namba ya simu umepewa, umepewa pia Facebook wall yake ama Facebook page yake ambayo ni Jolene Delicacies. Tamu Show, utamu halisi. Salad yangu nyingi.
Kidogo kidogo tu. But unajua unaweza kula salad food.
Ni mara yangu ya kwanza kujua kwamba kuna utamu zaidi ya viazi karai ama bajia. Hivi ni viazi ambavyo havina mafuta, na hata kama vina mayonnaise unaweza ukatumia njia mbadala. Viazi si viazi, viazi ni kuitafutia ujanja ndani ya Tamu Show. Utamu halisi. Naitwa Wangui Gachanja, tupatane wiki ijayo palipo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Chifu Msafiri, natoka Hoteli Kuste Nakuru.
Niko na Chef Nyawira hapa. Tunataka tuonyeshe jinsi ya kupika mayai toast ama French toast. French toast wengine wanaipika tu na mayai, lakini French toast mzuri ni ile unaipika na mboga, inaingia dhania. So French toast yetu tutaweka mayai, dhania, tomato na hoho. Sawa. Mkate wetu ndio hii hapa. Kata vizuri. Mkate unakata kama msumeno, usikate mkate kama ni, unakata vizuri hivi, unakata mkate wako vizuri hapo nyumbani. Unakatia watoto wakule uende shule asubuhi. Vizuri kama hivyo. Alafu unatoa hizi za mwisho unazitoa polepole, unazikata vizuri. Unakata vizuri. Hii inaitwa mkate mayai ama wazungu wanaita French toast. Lakini Waswahili wanaita mkate mayai. Kata hivi. Sawa? Sasa ikiwa hivi iko tayari. Mkate wetu tumekata, bado tuweke mayai na mboga tuichome. Chef Nyawira, kata mboga.
Hapa tuko na kitunguu, nyanya na hoho. Zote ni safi na dania. Unakata kitunguu. Unakata kidogo kidogo. Kate makubwa, kidogo kidogo tu. Cubes. Weka nyanya.
Itakaa tamu sana. Eh?
Hii ni tamu kabisa.
Eh?
Hata kama haijaiva, hii ni tamu.
Eh. Vizuri.
Yes. Hii ni hoho.
Unaweza ka pilipili?
Pilipili, watu wengi watumii pilipili siku hizi.
Lakini kama mtu anatumia pilipili,
Kama mtu anataka pilipili, unaweka kidogo. Kama unataka mingi,
unaweka. So unaweza ka pilipili pia.
lakini inategemea nani anakula hiyo. Lakini saa hii tunatengenezea mpaka watoto.
So hatuweki pilipili.
Sasa tutaweka pilipili.
Sawa. Okay.
Sasa unachukua mayai, unaweka chumvi kidogo. Kutoka hapo hivyo unagonga.
Oh, inakaa mzuri. Inakaa omelette.
Na kama unaweza kutumia mayai mbichi, unaweza kukula hivi penye iko.
Wow.
Ni mzuri kwa kifua.
Okay.
Hii iko tayari. Sasa kuweka mayai, tuweke kwa moto.
Kwa moto. Sasa hii iko tayari.
Chef wangu
Hii mixture yetu iko tayari ya kuweka mayai, ya kuweka mkate. So after that tunachukua mkate wetu, tumekata vizuri. Vizuri kabisa, unaweka hivi mkate wetu. Tunaweka kwa hiyo mayai. Hii tunaita French toast ama Kiswahili toast mayai. Tunakuja kwa moto wetu kwa kuchoma sasa. Moto wetu ndio huu. Tunaweka mafuta kidogo. Mafuta kidogo tu sana. Mafuta kidogo hivyo. Sawa. Changanya vizuri. Kidogo ndio hayo. Sasa unatanisha, una make sure hii mixture imeingia kwa hii mkate mpaka ndani. Hii mixture inaingia vizuri mpaka ndani. Unaweka vizuri kabisa, una make sure hizi vitu zote zimeingia kwa hii mkate yako vizuri kama hivi. Alafu sasa unachukua hii mkate yako vizuri, unaweza shika na mkono ama unaweza tumia egg slicer. Natumia mkono hivyo vizuri kwa pani yangu vizuri. Sasa after that hii mixture yote hii iko hapa ndani, unamwagia hizi mayai. Usiache hii mixture, unamwagia mayai yako vizuri. Hii mayai, toast mayai yetu ndio hii inaiva. Hii unaweza tengenezea mtoto abebe shule, akule saa 4 ama saa 10, ama hapo nyumbani pia kwa breakfast ni mzuri. Toast mayai yetu ndio hiyo inaiva. Yetu Wow, kama mzuri. Na toast mayai ama French toast. Oh. Chef, inakaa mzuri? Eh? Sasa hapo hapo nyumbani hii inategemea kama pengine unataka well done, inaweza chukua almost 1 minute. Lakini kama si well done haichukui dakika moja, dakika moja haitaisha kama si well done. Because kuna wale wanakula well done, wale wanataka medium, kuna wale wanataka rare. Sasa hii yetu ni well done, itachukua dakika moja. Hii tunapika ni well done, itachukua dakika moja. Sasa imeiva. Tunaweka kwa sahani yetu vizuri, tupelekee mgeni. Mayai yetu imeiva, tuweke sahani Chef Nyawira. Weka vizuri kwa sahani. Toast mayai yetu ndio hii. Toast mayai yetu ndio hii.
Hii inakaa tamu.
Sasa toast mayai yetu ndio hii imeiva. Vizuri ndio hii. Hii unaweza fanya snack or breakfast, take away kama unaenda safari. It's very nice.